Mfumo unawakataa ama wangewachia tu Simba ile nafasi, kwa sababu aliishangilia sana nafasi ile. Maafisa habari walizungumza sana kuhusiana na kushika nafasi ya pili kuwakilisha, lakini work done is equal to zero. Yani unatamani hata biashara ile ingerudishwa jana ikakaa pale. Kwa sababu biashara walikuwa wanakwama na ulivu, kwani zile timu ambazo hazina hela tusingekuwa tunaziweka tukawachangia hela wakafanya vizuri kwenye mashindano kama
Tutarudi tena pale pale kwanza. Video analyst wa Azam ni nani?
haya. Nina hiyo kazi nyingine bwana, atakuja kufanya video analysis kwenye mechi ya Coast. Wao shapotea, yani kwenye ramani ya soka ya kimataifa hawapo tena.
Yaani wao ndo wahanga wa matatizo yao.
Yanarudi yale yale ya msimu uliopita.
Yes. Kwa sababu makosa yaliyokuwa yanatokea kwenye mechi dhidi ya Pere jana ndo makosa ambayo walikuwa wanayafanya dhidi ya Coast kwenye mechi yao ya Ngao ya Jamii. Pasi ikipigwa behind the defensive line, basi itaanguka, ataipata mshambuliaji wa timu pinzani, either aikwamishe wavuni au akosee mwenyewe mshambuliaji.
Ndio.
Space inayoachwa baina ya mafullback wa Azam na center backs wake na midfield ni kubwa. Ukipata timu ambayo wanaweza kuitumia ile mianya kwenye zile space, watakuhukumu. Makosa hayo waliyafanya dhidi ya Young Africans uwanja wa Benjamin Mkapa, wakahukumiwa. Jana wameenda kufanya makosa ya design ile ile. Angalia wakati ambao APR wana mpira, wana utulivu mkubwa, hawana papara, wanawasubiri Azam wakiwa wanajua lazima Azam watakuja kufanya pressing. Wakija kufanya pressing, tunapita kwenye maeneo yapi?
Ndio.
Kwenye flanks ya kwanza ambayo yupo Sidibe. Jana Sidibe ni siku ambayo ilikuwa mbaya ofisini kwake, kateseka vibaya mno kwenye flanks ambayo, yani pressing kwanza ya Azam ni sosi ya wao kuwa wanafungwa, kwa sababu wanapokosa mpira kwenye pressing, angalia mashimo wanayoyaacha kwenye defense yao.
Jamani.
Kwa hiyo APR jana kwanza wamecheza kwa nidhamu. Afu kitu kingine, Azam lazima watambue hili, wao walikuwa tayari wana mtaji. Kipindi ambacho wewe unakuwa tayari una mtaji, unapoenda kwenye mechi ya ugenini hauendi kwa akili ya kusema kwamba naenda kuataki, kwa sababu ile sio mechi ya ligi ujue, ni knockout stage.
Ndio.
Knockout stage na mbinu. Wewe una mtaji, kwa nini usiwape mpira wakacheza au ukaziwia kwanza?